Yundabu likulli ahadin, inasuniwa kwa kila mmoja, an yukthira dhikra almaut, kukithirisha kuyakumbuka mauti. We usikae tu ukawa kana kwamba hutakufa kila wakati. Kama kuna jambo la kukumbukwa, basi ni jambo la kufa. Inasuniwa kila mmoja an yukthira dhikra almaut, kukithirisha kuyataja mauti. Jamaa, kitabu chetu ni Anwarul Masalik, sharhu ya Umdatu Salik wa Udatu Nasi Nasik cha Sheikh Muhammad Zuhri Al-Ghamrawi. Yeye ameweka mlango hapa kitabu Aljanaiz, akasema inasuniwa kila mmoja kukithirisha kuyataja kuyakumbuka mauti. Walmaridhu akadu, lakini kuyakumbuka mauti kwa mgonjwa kuna kokotezwa zaidi, kuna kokotezwa mno, kuna lazimishwa sana kila wakati akumbuke mauti. Kwa nini? Akikumbuka mauti ataleta istighfari sana, atafanya mambo yatakayomfanya afe vizuri. Wayastaida lahu bitauba, na atajiandaa na kujiandaa na kutubia. Wayauda almaridha, na kumtazama mgonjwa, kumzuru mgonjwa kwa wewe mzima. Walau biramadi, japokuwa ni mgonjwa wa macho, si lazima mpaka mtu awe na ugonjwa mkubwa, hapana. Unatakiwa wewe ni sunna kwenda kumkagua mgonjwa hata kama ugonjwa wenyewe wa macho. Wayaumma biha aduwa wasadiqa, na kunaenea huko kumtazama mgonjwa rafiki, adui na rafiki, hata kama ni adui yako, kule kumtazama kwenyewe kutafanya ule uadui upungue. Jamaa, tumeelewana eh? Fa in kana dhimia, ajapokuwa sio Muislamu manake. Fa in iktarana bihi qarabatun au jiwarun nudibat iyadatuhu, utakapokutana udugu na ujirani, nudibati iyadatuhu, ndio kunasuniwa kumtazama tena sana. Wa ila kama haujakutana, pengine ni ujirani tu, ubihati, pamehalalishwa kwenda kumtazama mgonjwa. Wayukrahu italatul qu'udi indahu, ni makuruhu kukaa sana mbele zake. Jamaa, tumesunishwa sisi kwenda kumtazama mgonjwa, lakini kuna sheria zake. Stori unapigisha stori, unakwenda kuzungumza kwa Simba na Yanga pale, jana bwana tumepigwa bao 3. Hakuna upuzi jamaa, tumeelewana eh? Upumbavu bwana. Anasema Mtume Muhammad, afdalul iyadati ajra, sema surat alqiyam min indi almarid. Maamkizi yenye malipo ni kufanya haraka kuondoka mbele za mgonjwa jamaa, sio kuna kupiga stori pale. Lakini kwa nini wakati fulani ule mgonjwa ana aibu zake, anataka kujisaidia pale kwenye kijindoo, pengine hawezi kutoka, na wewe hataki uone aibu zake, wapiga stori tu. Marufuku nyinyi wenye kutazama wagonjwa kwenda pale mkapiga stori ambazo hazihusiani. Mtu bwana atakuwa uende umpe matumaini na usimkatishe tamaa. Kuna watu bwana, mtu anakwenda kumkatisha tamaa mgonjwa, hayo nayo jamani, nyinyi watazama wagonjwa, hayo si mambo hayo ya kwenda kuzungumza na mgonjwa. Wamkatisha tamaa vipi? Anambia ugonjwa huu bwana, ndiyo mjomba wangu amekufa na ugonjwa huu. Ala bwege kasoro wewe, eh? Wewe mpumbavu bwana. Yule hatakiwi kukatishwa tamaa, bali atakiwa kupewa tamaa, yani kumpa matumaini. Lakini ugonjwa huu babu kafa nao, mjomba kafa nao, ukipata mtu huyu, huyu haponi huyu. Sasa mambo gani ya kijinga hayo? Jamani, watunda bughiba, inasuniwa kumzuru wakati baada ya wakati, illa liaqaribihi wa nahwihi mimman ya'nasu au yatabaraku bihi, inasuniwa kumtazama wakati baada ya wakati, ila kwa ndugu zake na ndugu na mfano wake, kwa yule ambaye yaanasu analiwazika akiwa pale, au yatabaraku bihi, au anatabaruku kwake, kama vile watu wema wale. Sawa eh?
Sawa. Na mgonjwa yule akizidiwa, basi anasema wawajahu ila alqibla, atamwelekeza qibla yule mzima yule. Akiona yule mgonjwa anazidiwa zidiwa, basi amwelekeza anatazama qibla. Ala jambi al-ayman, juu ya upande wake wa kuume. Fa in taadhara, kukiwa uzito kumweka upande wa kuume, fal aisar, basi upande wa kushoto. Fa in taadhara, kukiwa uzito, fakafahu, amlaze alalie kisogo chake, sawa eh? Walakanahu qaula la ilaha illa Allah, na atamfundisha tamko la ilaha illa Allah, atamkumbusha manake laqana, sawa eh? Kila wakati wewe mzima uliyekwenda kumzuru yule mgonjwa, ukiona uko karibu na kufa unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kama ni mtu wa kheri atakumbuka, sawa, kwamba kumbe mimi natakiwa niseme la ilaha illa Allah. Kwa hadithi ya Mtume, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye mwisho wa maneno yake aliyofia nayo ni amesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Tena maswahaba siku ile wakamuuliza, wa in saraka ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, hata kama alizini, hata kama ikopea, naam, wa in zana wa in saraka, hata kama kazini, hata kaiba, kama kakafa na la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yaonyesha kheri zake ni nyingi kuliko maasi huyu. We kama Mungu anaamua uingie motoni, hata ni shekhe umekwenda kwenda kombo hivi unakufa na maneno ya ovyo, utamki la ilaha. Wachache sana wanaokufa wakitamka kalima ya la ilaha illa Allah, mpaka Mungu akuwafikishe. Na watu zamani walikuwa wanashangaa mtu anakufa hatamki la ilaha illa Allah. Kinyume chake leo watu wanashangaa mtu akiwa anakufa ametamka la ilaha yule bwana akienda, yani watu wanashangaa mtu anakufa na la ilaha illa Allah. Watu wote wanakufa na ropoka. Na hayo unaoishi nayo ndio unaomaliza nayo, sawa. Atasema la ilaha illa liyasmaha, ili amsikie mgonjwa, fayakula, apate kuyasema, lakini bila ilhahi, basi na kumhimiza. Usimwambie sema la ilaha illallah, au sema naye. Wala yakul qul, na hata sema kumwambia sema, sawa. Fa idha qalaha turika hata yatakallam bighairiha, wa an yakuna almulaqinu ghaira mutahim biirithin wa adawa. Lakini anasema na kuwa huyo anayemfundisha sio wale wenye kutuhumiwa kurithi au mtu wa uadui. Ikiwa na adui nako kuna sema la ilaha illallah. Haya, anasema fa idha mata nudiba li arfaqi maharimihi taghmiduhu, akifa mtu ni suna kwa mtu aliyempona katika maharamu zake, ndugu zake wa karibu, taghmidu, kumfumba jicho lake. Jamani, huduma ya kwanza, huduma ya kwanza, ukiona mtu anakufa usipige mayowe, kwanza mrudishe macho yake, kwa sababu fa inal aina yatba'u ruha, jicho la tabia ya kuifuata roho, roho naye inatokea hapa utosini. Kwa ukimwona mgonjwa jicho lake jeusi natazama juu, roho imeng'olewa hivyo. Kwa la kwanza taghmidhu ainaihi, kufumba macho yake, tumeelewa eh? Washadu lahayaihi, na kufunga chaya zake kwa kamba au kitambaa, unafunga hapa, unafunga hapa, ili asije akaachama mdomo kaa wazi. Tumeelewana eh? Huduma hizo za maiti mtu akifa hizo jama, sio kukimbia na kupiga kelele. Watalainu mafasu, na kulainisha viungo vyake. Unamshika hapo na kunjua, ukimwacha akijikunja hivi hakunjuki hivi, na unakunjua vidole hivi kila wakati, mguu ule unauchukua. Talinu ndio huduma za mtu anapokufa pale. Jamaa, tumeelewana? Wakati mwingine unaweza ukaweka chumvi kidogo pamoja na mafuta ili viungo visikakamae. Wanazo uthiabi, na kuvua nguo zake. Thumma yasturu bithaubin khafifi, kisha tamsiri kwa nguo nyepesi. Usivua kaa uchi, unaweka shuka kwanza miguuni na kwenye kichwa, afu unafanya kuvuta zile nguo zake, sawa eh? Wayujalu ala batni shay'un thaqilu, patajaliwa katika tumbo lake kitu kizito. Unaweza ukaweka jiwe kidogo ili tumbo likafutuka likavimba ikawa ni aibu, sawa jamaa? Huduma hizo.
Wayubadiru ila qadai dainihi, jambo la jengine atafanya haraka mtu kulipa madeni yake. Haya, tutakuja kuendelea na habari hizi za maiti kwa sababu ni habari nyeti katika mlango unaokuja. Thumma yughassalu, kisha anaoshwa. Anaoshwaje? Tukutane katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.